Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzaniaprisons, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano ya March 6, 2024 katika uwanja wa CCM Jamhuri uliopo mkoani Morogoro, ambapo mnyama Simba atakuwa katika uwanja wake mpya wa nyumbani ambao Simba wameamua kuutumia kuchezea mechi zao, ambapo Simba kwa upande mwingine wanakwenda kuwakaribisha Tanzaniaprisons katika mchezo wao wa mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 15, ameshinda mechi 11, amedraw mechi tatu na kupoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba amefunga mabao 31 naye kuruhusu mabao 14 akiwa na alama 36 katika nafasi ya tatu. Lakini Simba anakwenda kucheza na Tanzaniaprisons ambayo kwa sasa inaonekana kuwa bora, ambapo Prisons wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza mechi zao 18, wameshinda mechi sita, wakidraw mechi sita, wakipoteza michezo sita. Tanzaniaprisons wamefunga mabao 20 na wao kuruhusu mabao 21 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Na kwa upande mwingine historia inaonyesha head to head timu hizi zimekutana mara 17. Katika mara 17 ambazo wamekutana Simba na Tanzaniaprisons, basi kwa upande mwingine mnyama Simba anaongoza kwa kushinda, akishinda mara 10 huku Prisons wakishinda mara 4 na sare ikiwa ni michezo mitatu. Mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu NBC uliochezwa pale Sokoine Mbeya, mchezo ambao ulichezwa tarehe 5 ya mwezi wa 10 2023, mnyama Simba alishinda bao 3-1, ambapo sote tunafahamu kwa upande mwingine Simba katika mzunguko wa kwanza aliondoka na alama tatu zote mbele ya Tanzaniaprisons. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Tanzaniaprisons? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzaniaprisons. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tanzaniaprisons, kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu. Fahamu nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni team captain Papa John Raphael Bocco. So tunafahamu John Raphael Bocco ni miongoni mwa nyota ambao kwa upande mwingine wametumika sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaona kwa sasa anakosekana katika mechi za Simba mara baada ya kupata majeraha katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Nyota wa pili ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Aubin Kramo. So tunafahamu Kramo Aubin ni nyota ambaye Simba walimsajili katika dirisha kubwa, lakini mpaka sasa hajacheza mechi yoyote ile ya kimashindano. Nyota wa tatu ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya majeraha ni Babacar Sarr, ambapo tunafahamu mchezaji huyu aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya jwanenggalaxy na aliweza kutolewa nafasi yake akaingia mchezaji Mzamiru Yassin Selemba. Kwa hiyo Babacar Sarr Simba watamkosa dhidi ya Tanzaniaprisons. Na nyota ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni Ali Salim Totoro, bila kumsahau Saleh Karabaka. Wachezaji hawa watakosekana kwa sababu za kiufundi na kutokuaminiwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha.